Kibenge TV.
Jambo sana mtangazaji.
Jina naitwa nani?
Jina langu naitwa Eme Maramba.
Tunakuona kwenye mkutano wa Faveur de Dieu, sijui labda ulialikwa kama vile nani hapa.
Ndio tuko hapa kwenye mkutano wa kanisa Faveur de Dieu. Ni tumealikwa kuja kushiriki katika hii uongozi ambao utashimikwa leo hapa kwenye kanisa hii. Ndio tukakuja kuwatembelea sisi kama vile delegation ya Excellence François Rubota Masoboko.
Sasa labda si hata sana mkutano hapa juzi juzi tunaona pale mkafanya curage ya Mulongwe na watu walifurahi sana tena sana, lakini mpaka sasa hivi imesimama. Kiukweli ngambo wa chini mlifanya vizuri, sijui kwa nini labda havikuendelea mpaka sasa hivi kufanya curage kule chini.
Kwa kweli acha tuwaambie watu ambao watatufuata hapa kwenye kamera, tuwaonyeshe kama kazi ya Mulongwe bado inaendelea, lakini tumepata tatizo kidogo sababu mashine ambayo imefanya ile kazi imeharibika gode, imeharibika ile kitu ya kuzoa na ile kitu ilibeba Bujumbura kutengeneza, muda wa siku mbili tatu itakuwa imeanza kazi tena. Tunaamini kama kazi itaendelea, haijasimamishwa bado, na itakuja labda mwai siku mbili, ngambo ya juu pia itaanza kuchimbiwa siku za usoni, watu wajisikie kuwa huru kabisa. Tumejaribu kwenda kuondesha, tutafuta mashine nyingine imekosekana, tumeenda Office de Route wakatuambia yao inaharibika, basi tumeamua tutengeneze hii ambayo tunatumia kwa leo, na nafikiri kama muda wa siku mbili tatu itakuwa imepona na kazi itaendelea kama kawaida.
Na lengo ni kufanya curage kwanza kilalo mpaka kule yulu ama kuishia pale kumuko tu.
Kazi ya kufanya kiraji sio ya kule chini tu. Kule chini bado tunatafisha tena kidogo, tanitoa kidogo, alafu tunapanda ngambo ya juu tena hadi machunio kule juu, ili maji yatoke juu yapate njia ya kuingia mkilalo bila tatizo.
Kuna watu wanasema kwamba labda ni ndio mko kwenye maandalizi ya propaganda vile. Labda unaweza kuambia nini watu ambao wanasema hivi?
Hapana, sio maandalizi, na pia watu wenyewe wataamua, sababu kazi anaifanya kihiari, hana mtu amemsaidia, haiko government mpatia pesa, ni kwa mfuko wake binafsi, kufuatana na kisi mtoto wa nyumbani, naye na ndugu ambao wako hapa ambao wameendeshwa wanakuwa leo wana sinistre, wanakosa nafasi ya kwenda, wamemlia, akasema labda awasaidie, sababu watu wabaki wa mahema na watu wana maparseli zao. Akaamua kutoa pesa yake mfukoni kununua mashini ili aweze kutengeneza maji watu warudi nyumbani. Ni kwa hiari ameifanya, ila ameomba watu pia, japokuwa ni mfanyasiasa, watakumbuka mema pia, hakuna tatizo.
Nafikiri labda ni nini ambayo labda ilimsukuma sana mpaka amua kufanya hiyo msaada. Sababu wengi wanaomba msaada gouvernement wapatia pesa waangalie fanya ile kazi, lakini amejitolea kwa nini labda kufanya ile kitu kwa tu anafanya vile.
Niyo imekuambia kama yeye mtoto kwanza, mtoto wa nyumbani, yeye ni ya kwanza, na wandugu wengi ambao pia na wako kwenye mahema kule, ikaonekana kuwa yeye kama mtu wa nyumbani na anaweza kuwa na ile uwezo, akaona uwezo wake hawezi kumaliza mwenyewe, ili asaidie pia raia. Juu pesa ambayo anaipata ameipata labda kwa nguvu ya raia, kwa sauti za raia. Lazima zile pesa amepata kwa nguvu za raia zirudie raia tena. Ndio akasema hapana, wengi wanakuwa na zoefu ya kudanganya. Mimi kama vile Mkristo na mtu anasema kweli, wanamuitaka mtu wa watu. Akaona bora ajisikie huru kuja kutumikia watu, sababu hiyo nia ya kutumikia watu anayo kabisa, hana ile mambo tena, hana baguzi, hana chochote. Ni sababu imechukua uamuzi wa kutengeneza kazi ya Mulongwe, na sio Mulongwe tu, anakuwa pia na makazi ambayo anasaidia watu tena kwa kulima mashamba bure mpleni. Hiyo kabisa anaifanya pasipo wasiwasi, ni kwa hiari, sio kwa kusukuma kwa nguvu au kuomba msaada popote.
Tunaelekea 2023, labda kwenye masuala maandalizi ya uchaguzi, kipi ambao labda mna prepare juu ya raia Uvira kuwafanyia kesho?
Kwa kweli katika uchaguzi wa 2023 atakuwa mgombea pia katika teritwari ya Uvira, atakuwa mgombea, na ninafikiri vitu ambavyo yuko anafanya ni kuonesha nia kama akiendelea kuwa mbunge anaweza kafuata vitu zaidi, na huenda anaweza kuwa ngazi zingine za juu kama Pasera amesema hapa, watamuombea ili apate ngazi za juu ili aendelee kusaidia Uvira. Tunaamini kama mavitu mbalimbali ambao watu wanakuwa wakimuomba anakuwa anafanya misaada pasipokuwa na masito. Na hapa leo watu wamemuomba kazi ya kufanya kilalo hapa Rugembe, Rugembe biko nafanya kilalo pale, na kilalo na muda wa siku mbili tatu tena itakuwa kilalo imekwisha. Na ana imani kama watu wakimuunga mkono atafanya zaidi tena kuzidi hiyo, sababu magumu bado ni mengi, lakini atajitahidi kuweza kusaidia kidogo kidogo kwa nguvu ambayo anayo.
Basi ujumbe wa mwisho kwa watu ambao wanataka kutazama kupitia Kibenge TV.
Kwa kweli ujumbe wa mwisho ni kuwaambia watu wa muunge mkono, sababu ni yeye ana nia kabisa kusaidia hapa Uvira. Wengi wanasema kusema tu, lakini matendo yanakuwa madogo. Tuma watu wa Uvira wote wamuunge mkono, wamsapoti mwaka 2023, tuone kama mawazo ambayo anayo kusaidia Uvira isikatike njiani, sababu wengi wanakuja wakati ya kampeni tu, akipita anapotea, lakini yeye japo akuchaguliwa mwaka huu, lakini anaendelea kufanya kazi kama mtoto wa mwingine.
Watu wanaomba wamfuate kabisa na wamsapoti pasipo wasiwasi, waache kudanganyika.
Mimi naitwa kwa jina la Samsoni Munano, nakaa hapa Uvira na ni kiongozi wa chama cha MSL.
Naona mko kwenye mkutano hapa wa kanisa. Sijui labda mmealikwa na nani hapa, amekuja kama nani hapa?
Ndiyo, sisi tuko kwenye mkutano hapa, mkutano ambao umemwalika Son Excellence François Rubota, waziri wa maendeleo vijijini. Baadaye naye akatutuma tufike hapa kwenye huu mkutano.
Nimesikia kwamba ni Mheshimiwa François Rubota ni pastor. Aliwahi ni pastor wa kanisa gani kabisa?
Mheshimiwa François Rubota ni pasteri wa kanisa la WTMC Pake huko juu vilimani Katobo.
Sasa tuachane na swala ya kanisa. Watu sasa hivi wanalalamika sana, mmekuja na mambo ya development, mkajenga mkafanya pale kiraja ya Mulongwe, kisa hivi mmesimamisha. Wengine wanasema kwamba labda ilikuwa ni preparation ya propaganda. Sijui labda unaweza kuwaambia nini na kwa nini kabisa ile kiraja inasimama.
Hiyo ni bongo kabisa. Waziri ni mtu wa maendeleo. Waziri ni mtu anapenda Uvira na waziri ni mtu anapenda watu wa Uvira. Ni mahali amezalika, ni mahali amesoma, ni mahali amekuwa na jamaa lake lote liko hapa Uvira. Kazi hiyo imesimama kwa muda kwa ajili ya kuharibika kwa chuma ambacho kinazoa uchafu kwa kutupa nje ya maji. Ndiyo maana kazi imesimama kwa muda kidogo, na kwa muda kidogo tu kazi hiyo itaanzishwa.
Labda tumeona pale kulikuwa sheni mbili, gari mbili ambazo zilikuwa zinafanya usafi huo wa kuzoa vichanga, zote mbili kabisa zimeharibika kwa
Ni kweli zote mbili zimeharibika. Sababu moja imeharibika ndani ya moteur ikaenda kule kwezine yabo, ingine imeharibika hiyo chuma, na Mheshimiwa François Rubota mwenyewe ameipeleka Burundi ili waende kuitengeneza.
Na kiraja ilikuwa fanywa kwa kufunga nani ya serikali ama
Hakuna hata siku moja serikali, yeye ni mtu wa serikali na anatumika kwa serikali kwa sauti na kwa maombi ya watu wa Uvira, population ya Uvira, kwa ile msaada, ile pesa anazozipata kwa kazi anatumika kwenye serikali, anachukua kidogo, anafanya hiyo kazi ya Mulongwe.
unaweza kuambia nini watu ambao wanasema kwamba sasa hivi ndio mnakuya tena, mko tena propaganda tena mtudanganye na ile kidogo kidogo ambao unaifanya pale. Unaweza kuambia nini watu wanasema hivi?
Ndugu journaliste, wale ni maadui wa Uvira, wale ni maadui wa Uvira, hawapendi Uvira kuendelea, hawapendi watu wa Uvira. Wale ni mabobiti wa Uvira ambao wanapenda watu wa Uvira waendelee kufa na maji, waendelee kuangamia na maji, waendelee kukaa kwenye hema. Wale ni maadui wa Uvira. Tuwachukulie ile mizigo, sisi tutaendelea kusaidia watu wa Uvira. Na muamini yeye Son Excellence François Rubota, ile moyo anao, hata waweza kumtukana, hata waweza kusema nini, anaendelea kufanya ile kazi kwa faida ya wakaaji wa Uvira.
Maandalizi ya 2023 mnaandaa nini na kile ambao labda mnaweza kuambia watu?
Ndiyo maandalizi ya 2023. Unajua kama kisiasa, na mtu akijiingiza kwenye siasa ni lazima kuendelea ndani ya siasa. Kama mtu anajiingiza kwenye siasa, c'est-à-dire anakubaliwa na watu kwamba aendelee kisiasa, na hivyo 2023 ni lazima watu wanamsukuma kwamba endelea kisiasa, kwa ajili mle mkisiasa unatosa pesa kidogo ya kuja kutusaidia hapa kwa Uvira.
Na yeye kama mkaaji wa Uvira, na mpaka sasa hivi watu kwenye makambi ya mahema, wakimbizi wa maji ya Mulongwe wangali pale kwenye mahema, labda hana hata wazo ambao anaweza kafaa kwa sababu wale wananchi ambao wako pale.
Na waza hana amani, hana amani. Anapofika hapa Uvira anakuta watu wanalamuka kwenye hema, wanashinda kwenye hema, huwa anachanganikiwa, hana amani kabisa. Na wazo lake, nia yake, mawazo yake, anasema eti watu watoke kwenye mahema waingie, waanze kujenga polepole, gisi ile maji yataendelea kupewa njia yake iwe napita. Ana hiyo mawazo. Umeona ametoka Kinshasa, ameacha robine pale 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 kwa Azuri kwenye watu wanakuwa. Alikwenda tena kule Kavimvira akaacha ingine maji pale.
Manake ni uchungu ya watu wa Uvira, ndugu yangu, ni uchungu kabisa ya watu wa Uvira. Ujumbe wa mwisho ni kusema watu wa Uvira tango leo wanaanza kuona mbele, wanaanza kuona ni nani anakuwa mtumishi wa Uvira, wanaanza kuangalia ni nani anapashwa kuendelea ndani ya serikali ili kufanya kazi kwa muji na kusemea wakaaji wa Uvira huko Kinshasa. Ni kweli waendelee kumuunga mkono ye, ni mengi ambayo yako mbele ambayo atafanya na kutenda. Ona Plaine analima bure, Kalundu tunajenga bilalo, nafasi ingine ingine tunasaidia makanisa, masomo na mahopitale, madawa na vitanda, tunaendelea kusaidia. Kumbe wamuunge Bwana François Rubota mkono, ataendelea kuwatumikia na siku zote ambazo atakuwa angali hai atakuwa mtumishi wao. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.